Amma ba'du, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali yanayotaalaki na ibada yetu. Tupo katika mlango wa sunani sala, na ndani ya kigawanyo cha kwanza ambayo ni sunan qabla as-salah, ni zile suna kabla ya swala. Nazo ni suna mbili, al-adhan wal-iqam, wa zadumu siwak, kutumia siwak. Lakini bado tupo katika kuieleza adhan kwa yale yanayopatikana, kwa sababu adhana kila siku zinapokwenda, kwa sisi wengi tunaofanya fanya hizi ibada zetu tunaipoteza ule umuhimu wa adhan. Kwa hiyo tunashukuru katika huu mpito wa darasa zetu tumepata maelezo ya kuielezea adhan ni kitu gani, ili kujikumbusha kwa wale wanaojua wakaimara na wale wasiojua wajue kuelewa umuhimu na uzito wa nini wa adhan. Tulikuwa tushaeleza huko nyuma, alhamdulillah, kwamba kuna vigawanyiko vya swala, miongoni mwao vinasuniwa vitu vili vyote, adhana na iqama, na kuna ibada zinasuniwa iqama tu pasina adhana, na kuna ibada zinasuniwa ndani yake nidaa, haisuniwi adhana wala iqama, na kuna qismun hakuna vitu vyote vitatu, hakuna adhan, hakuna iqama, hakuna nida, ulinganio. Na tusema nida ni ile kuita namna yoyote ya kujulisha kwamba swala imesimama jamaa. Ama tukisema iqama, tukisema adhan, hizi ni maarufu. Kwa hiyo ukisikia nida manake ni ile namna ya kujulisha kwamba sasa hivi swala imesimama, au sasa hivi kunataka kuswaliwa swala fulani. Hiyo ndio an-nida. Sasa katika adhana tumesema kuna fadhila nyingi sana na shurti zake ni nyingi sana. Tukaeleza kwamba hukumu ya adhana ni nini, wal iqama, hukumu zake katika sheria ya Uislamu. Kwa mlango unatuambia sunna kabla ya swala, tukapata adhana na iqama. Lakini katika hukumu ya Kiislamu au hukumu ya kisheria, hivi vitu vina manzila yake, vina sehemu yake ya kuwekwa. Kwa hiyo akasema kwamba adhana na iqama ni sunnatan muakkadatan, ni sunna mbili zilizokuwa za lazima sana, ni sunna mbili zilizokuwa za lazima sana fil jum'ati wa khamsil maktubat, katika swala ya Ijumaa na maktubat. Na ndio maana ukaona kwamba katika swala ya Ijumaa, kwa kuwa kwamba adhan ni kitu sunna kusisitizwa sana, zikajaliwa ziwe mbili, moja kwa ajili ya kuwazindua kwamba watu siku hii ya leo ni Ijumaa, lakini ya pili nayo ni kuwazindua au kuambia watu sasa tunaelekea katika ibada nzima ya nini, ya Ijumaa. Kwa maana Ijumaa imegawanyika, sehemu ni khutba na sehemu ni rakaati. Kwa hiyo watu wanaposikia ile adhan ya pili, maana yake kwamba sasa tunaingia katika ibada yenyewe, kisha nakuja iqama kutujulisha kwamba swala imesimama. Kwa hiyo anasema hizi ni sunna mbili muakkada, ziko zimekokotezwa sana katika sehemu mbili. Sehemu nyingine sunna, lakini sio muakkada hivyo, ikiwa imekosekana la basa, lakini hizi ni sehemu ambazo Mtume swalla sallam hakuacha zipite hivyo, alikitia mkazo hizo zifanyeje, zitekelezwe. Nayo katika salati Jumaa au salati khamsa maktubati, swala zetu ya dhuhuri, al-asri, isha, magharibi na subhi. Kwa sababu innal adhana, kuna kauli nyingine wanasema adhana ilikuwa na umuhimu wake. Kuna kauli inayosema ni fardhu kifaya fi Jumaa, ni fardhi ya kutoshelezeana katika Jumaa.
wa sunnatu fil maktubati. Hii ni kauli za ulama. Lakini sasa adhana zote tunaisikia inaadhiniwa, lakini ili isabike hii ndio adhana, kwa maana kwamba Waislamu tujue, asije mtu anatuadhinia ovyo ovyo tukawa tujui. Wameziweka maulama shurutu za kusihi adhana, shurutu sihhati al-adhan sittatun, shurutu sihhati al-adhan wal iqama sittatun, sharti za kusihi ili adhana ikubalike na iqama ikubalike, kuna sharti sita. Ya kwanza, sharti ya kwanza, muwalatu baina kalimatiha urfan, kwamba kufululiza maneno yale ya kwenye adhana, kufululiza, kufuatana, manake kama ilivyokuwa ada inayojulikana eneo kama hilo, kama vile inavyojulikana ada eneo kama hilo. Kwa mfano, ikiwa watu wamezoea kuadhini spidi spidi, basi hiyo ndio urfan. Wakizoea kuadhini kati na kati, hiyo ndio urfan. Wakizoea kuadhini taratibu taratibu, hiyo ndio urfan. Manake kuna wakati mara nyingine ile taratibu waliojiwekea watu katika mji huo, unaweza kusema kwamba adhana sasa hivi imekatika au vipi, baada kidogo unasikia tena inatokea shahada, inatokea hayya ala sala, hakadha. Inategemea vile urfu wa pale katika ule mji uko vipi. Hiyo ni moja. Kwa nikisema kuna wengine huadhini haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Kuna wengine taratibu, kuna wengine ndo taratibu kabisa, shazini Allahu akbar, Allahu akbar, ana take time kidogo, alafu ndio anaendelea. Kwa hiyo kwanza ni muwalatu baina kalimati ha, zile za adhana zile, kisha atartib, upanganishe vile ilivyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ukaanza ashhadu an la ilaha illallah kisha ukaja Allahu akbar kisha ukasema hayya ala salah. Ufanyishe utaratibu. Ukienda kinyume hivyo adhana haisilihi. Imetokezea mtoto akaadhini akaenda kinyume, nyume mbele, adhana kama hiyo haikubaliki, inabidi irudiwe. Kisha dukhulu waqt, kisha dukhulu waqt, kuingia kwa wakati. Ni lazima swala iadhiniwe iingie wakati, ila fi salati wahida bas yasihu al-adhan laha qabla dukhul waqti, nayo ni siku ya nini? Ya Ijumaa. Na pia mwalimu mwingine akasema salatu alfajri, salatu alfajri kabla kuingia wakati huadhiniwa adhana moja, na pia Ijumaa kabla kuingia wakati huadhiniwa, hasa ile adhana ya kwanza ile. Isije mtu akachukulia ile adhana ya kwanza ndio maana yake wakati umeingia. Mara nyingi huadhiniwa kwa sababu ya kutanabahisha. Huku kwetu si sana, kwetu adhana zote mbili zinakuwa zina ukaribu karibu mno, kiasi ambacho mpaka imefikia sasa ile adhana ya kwanza yenyewe ndio yenye kujulisha wakati ushaingia. Lakini kwa wenzetu kwa adhana ya kwanza inakuwa mapema zaidi, inakuwa mapema kabla ya kuingia wakati, kama kutanabahisha kwamba leo hii ni siku ya Ijumaa, katika sehemu mbili hizo, Ijumaa na ile swala ya usiku, yani swala ya subhi usiku ile kabla ya kuingia alfajiri kwa saa moja, wengine wanajalia kwa nusu saa, wanaadhini na kwa ni adhana ya kwanza. Lakini swala zote nataka kwamba usiadhini isipokuwa uingie wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanachukulia majira kutokana na hizo. Unaweza ukaadhini wewe kabla ya wakati, mtu amefunga akafungua, dhima ni juu yako. Ndio maana kwa watu wanatahari sana, wanajichunga sana kufanya mambo kama haya. Wa amma al-adhanu al-awwal li salati jum'a fa fihi khilaf wal mu'tamad an yakuna ba'da dukhuli waqti ay ba'da zawal. Tayyib. Sharti ya nne hiyo tumeza tatu. Ya nne, kaunuhuma min wahidin, hiyo adhana iwe kwa mtu mmoja tu. Kaunuhuma min wahidin, hiyo adhana iwe kwa mtu huyo mmoja, isiyo kama mambo yetu sisi ya vijana, watu kufanya mazoezi mengine, mtu anaweza akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, mwingine anapokea bismillahir rahmanir rahim, mwingine inajulikana kwa wanafunzi wanaofanya mazoezi ya tahsini sauti kwamba huyu anaweza akapita kipande cha aya fulani na mwingine akapita kipande kingine, Qur'ani ikawa kwa sura namna hiyo. Au kuna usomaji ule wa pamoja ambao upo watu wawili watatu wanasoma kwa pamoja kipande kimoja. Sasa kwenye adhana la adhana inatakiwa Wahidun. Katika hizi ni sharti za adhana. Ukiona adhana inafanywa namna hiyo, kwa mfano imetokezea tu bahati mbaya hapa, ikaja bwana Sheikh Abdallah hapa anaadhini, mara nikamwambia bwana, kuna mwenzetu hapa mgeni amekuja, yeye kashafika ashhadu anna Muhammad rasulullah, yule mgeni amalizia hayya ala salah, adhana kama hiyo itakuwa irejewe, haifai, atakuwa itoke kwa mtu huyo mmoja. Ndio sharti ya adhana, kwa sababu adhana ni ibada na ni jambo kubwa katika Uislamu. Sasa hivi ni maendeleo tu, zamani ilikuwa ikiwa kitangazwa jambo lolote la Uislamu kwa njia ya adhana. Kama kuna jambo la ujumbe la nini, watu wanaadhini wanakutana. Sharti ya tano, an yakuna bil arabiyya, iwe kwa Kiarabu.